Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni kauli ambayo imekuwa ikitumika ni baada ya vuguvugu la kesi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema kushika kasi sana nchini, ambapo tumeshuhudia viongozi mbalimbali wa Chadema wa nje lakini pia wa ndani wakizidi kuwasha moto kwa Rais Samia kwamba aifute kesi hii inayomkabili Mbowe, kwani ni ya uongo, inalichafua taifa letu, kisha amwachie Mbowe bila masharti. Pia vile vile wamezidi kuwasha moto kwa viongozi mbalimbali wakubwa ambao wameonekana kujihusisha na kesi hii inayomkabili Mbowe kwa namna moja ama nyingine. Sasa muda huu tumepokea taarifa kubwa sana kumuhusu Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuhusu kujihusisha kimya kimya na kesi hii inayomkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema. Kupitia Tanzania Leaks huko Twitter tunapata kuona ikitufafanulia taarifa hii kwa kina kabisa, huku ikisema: Jakaya, wewe ni wa kumuumiza Freeman kiasi hiki. Umesikika ukisema Freeman alikusumbua sana 2010, 2015, na kama atakuwa nje uchaguzi wa mama utakuwa mgumu sana 2025. Najua unaongoza nchi na Sirro anaongoza TIS, yani TISS kwa sasa. Usipasue nchi. Tanzania Leaks ni nini na inamilikiwa na nani? Jibu ni kwamba Tanzania Leaks ni chombo cha habari kinachotoa habari motomoto kuhusu viongozi mbalimbali katika nchi hii ambao wanaenda kinyume na matakwa ya nchi na kuwaonya, wakati mwingine hufichua siri nzito zinazokuwa zimejificha kuhusiana na kitu ama vitu fulani kwa maslahi ya Watanzania. Chombo hicho kinamilikiwa na Godblesslema kwa mujibu wa tafiti mbalimbali. Lakini kupitia taarifa hii ya Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete kujihusisha na kesi hii inayomkabili Mbowe, kunayo maoni ya Watanzania ambapo sijawahi kukupa habari bila kukupa mtazamo wa Watanzania juu ya habari husika. Leo maoni ni mazito na kuomba utege sikio lako kwa umakini uweze kuyatafakari maoni haya ya Watanzania wenzako juu ya mstaafu Kikwete kuonekana kujihusisha na kesi hii inayomkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Kuna mmoja hapa aliweza kucomment kwa kuuliza Sirro anaongoza TIS, akaja kujibiwa na Kigogo kwa kuambiwa Lema ni mjinga sana na hilo li Tanzania Leaks lake. Lakini mbali na huyo kuna mwingine hapa pia aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema da, mpaka JK naye jamani, mnatufanya tulio neutral tuwaone hamna akili. Akaja kujibiwa na mwingine hapa kwa kuambiwa kuwa neutral maana yake uko upande wa wakandamizaji, so wewe na Mataga ni kopo na mfuniko. Kisha kuna mwingine hapa alikuja kucomment ama kutoa maoni yake na kusema huyu Mkwere ndoto yake ni ukoo wake kuitawala Tanzania, yaani Ridhiwani aje kuwa rais, biashara ya Mzee Mwinyi na Hussein mtoto wake huko Zanzibar. Akaja kujibiwa na mwingine hapa kwa kuambiwa kwa hiyo mnataka ukoo wa Machame watawale ndo mridhike, akiwa na maana Chadema. Lakini mbali na huyo kuna mwingine hapa pia aliweza kucomment ama kutoa maoni yake kwa kusema amtese kwa lipi, tangu lini, ni nini ambacho anacho sasa hivi ambacho hakuwahi kuwa nacho alipokuwa rais wa nchi hii kwa miaka 10 akakitumia dhidi ya Mbowe? Acha porojo, wakati watu wanaumia Mbowe kuwepo kizuizini bila sababu ya msingi, wengine pia wanaumizwa na huu uongo wako. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema acheni kutafuta mchawi, midomo yenu ndiyo mchawi. Akaja kujibiwa na mwenzake hapa kwa kuambiwa mawazo mufiris yanayotoka katika kinywa cha mtu aliyefilisiwa uwezo wa kufikiri haya, elezea midomo inahusikaje katika kesi ya mzee Mbowe na wenziwe.
Unataka kusema kuwa mawazo yako ni sawa na mawazo ya Zuberi? Lakini pia kuna mwingine hapa alikuja kucomment kwa kusema kuna ushahidi juu ya hili. Akaja kujibiwa na mwenzake hapa kwa kuambiwa huu ni uzushi tu, wanataka kumchafua mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini mbali na hao kuna mwingine pia hapa aliweza kucomment na kusema jana kuna watu nimeona wanamshabikia Mbowe, raisi raisi, imetia huruma sana maskini. Kumbe Mbowe kiongozi mkubwa, kwa mara ya kwanza kugundua hilo ni jana. Lakini alikuja kujibiwa hapa na mwenzake kwa kuambiwa rais wa mavi labda. Lakini mbali na huyo pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema kumbe mzee wetu wa Msoga anaongoza nchi, mambo haya ghafla sana. Akaja kujibiwa na mwenzake hapa kwa kuambiwa iko wazi sana, Ngosha alimbana sana, ila hapo ni mwendo wa kupapasa tu. Lakini mbali na huyo pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment kwa kuonyesha picha ya Mbowe akiwa ameegemewa na jiwe, alafu jiwe hilo kwa juu limeandikwa ugaidi. Alafu akaja kujibiwa na mwenzake hapa kwa emoji za kuchekacheka. Sasa sijajua kwa undani alimaanisha nini. Unaweza ukaitafakari picha hii ndugu mtazamaji, kisha ukatuelezea hapo chini wewe umeelewa nini. Lakini mbali na huyo pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema hatumuombei mabaya, ila Mungu hapendi watu wake kuumizwa na mtu mmoja. JK wanasema ndiye alimuondoa Meko na wanasema yeye ndiye anayemshikilia Mbowe. JK ndio anataka Mbowe atoke, ila asiseme kitu, yaani wampe masharti kumuua kisiasa, ikishindikana wamuondoe duniani. Mungu wetu ni mkubwa. Kupitia maoni haya mtazamaji, je, unapata taswira gani mpya katika ufahamu wa akili yako? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Bye bye.